Mfano, mnaenda watu 10, watu 10 mnaenda mbele za Bwana na wote 10 mnamwomba Mungu awape kiwanja cha ujenzi, na Mungu anawajibu wote 10, mnapewa kiwanja cha ujenzi. Yule anapewa heka 2, yule heka 2, yule heka 2, yule hekari 2 na yule tena hekari 2. Alafu mnapoondoka ni mmoja tu ndiye ambaye anakaa kutambua kwamba nimepewa heka 2 na Mungu. Aisee, hili jambo ni la thamani sana kwenye maisha yangu, kupewa heka 2 na nimeombea namna hii, hebu ngoja nirudi nikamshukuru Mungu. Anaporudi kumshukuru Mungu, ndipo Mungu anamwambia imani yako imekuokoa, hebu chukua hati ya hizi heka 2 nilizokupa. Anaondoka. Na ndio maana kununua kiwanja ni kitu kingine na kupewa hati miliki ya hicho kiwanja ni kitu kingine. Kwani hujawahi kuona mtu amenunua eneo ila hana hati ya hilo eneo? Mwenye hati ya hilo eneo ni mtu mwingine. Yeye amenunua kweli na amelipa hela kweli, ila hana hati miliki. Na ndio maana ukinunua kiwanja unaambiwa fuatilia na hati miliki ya hicho kiwanja, ili asije akaja mtu mwingine akakudhulumu akakwambia ni kiwanja chake. Kwa hiyo kununua ni kwingine na kupewa hati miliki ni kwingine. Mpendwa, kujibiwa maombi ni kama umenunua. Kushukuru afu ukaokolewa baada ya kushukuru ni kupewa hati miliki ya kumiliki huo ushuhuda wa majibu uliopewa. Oh, pole pole utaenda ukinielewa. Oh, haleluya, wana wa Mungu ali hai. Hali ya kutokuokolewa mara baada ya kujibiwa ni ile hali ya kujibiwa kwa kilio chako ulichokuwa unamuomba Mungu, unajibiwa, ila kwa sababu haujarudi kumshukuru Mungu, anakatisha ile raha njiani ya wewe kujibiwa. Ghafla unashangaa uharibifu unakurudia tena, unarudi kwenye maisha yako ya kama zamani ya kuangamia. Kwani hujawahi kumwona mtu alikuwa hana mtoto kwa muda mrefu, inatokea Mungu anambariki anapata mtoto, lakini kwa sababu ya huyo mtu kuanza kujikweza na kujiinua na kuto kumshukuru Mungu, ghafla baada ya muda unashangaa yule mtoto anafariki. Kwa watu wanasema aliteseka muda mrefu kusubiri mtoto, akapata mtoto amekaa naye miezi 6, lakini cha ajabu huyo mtoto amefariki tena. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hakurudi kushukuru. Kwa Mungu amekatisha njiani raha ya kujibiwa kwake, raha ya kutendewa. Ina maana alijibiwa ila hakuokolewa, kwa sababu kuokolewa ni kudumishwa kwa ule ushuhuda Mungu aliyokupa. Nasema hivi, kuokolewa ni kudumishwa kwa ule ushuhuda Mungu aliyekupa. Acha nikupe mfano mwingine. Unakuta mtu anaomba kazi, anaomba ajira na anapata ile ajira. Akishapata ile ajira anaanza kuitumikia, lakini anasahau kumshukuru Mungu kwa kumtolea sadaka ya mshahara wake wa kwanza. Anasahau kumshukuru Mungu kwa kumtolea fungu la 10 kwenye mishahara anayopata. Kwa sababu hajamshukuru Mungu namna hiyo, unashangaa huyo mtu mara baada ya muda mfupi hadumu kazini, anafukuzwa ghafla, au linatokea jambo tu linamtoa kwenye system, anakosa tena kazi. Kwa unashangaa watu wanasema fulani alipataga kazi na alisota kweli kuipata, lakini ghafla mara baada ya miezi 6 alifukuzwa kazi. Amerudi tena kwenye ukosefu wa ajira, amerudi tena kwenye umaskini. Na watu wanakaa kujiuliza, kwa nini huyu mtu iko namna hiyo? Unaweza ukasingizia labda ana kifungo fulani, au wewe mwenyewe unaweza ukasema labda kuna roho fulani ya familia, labda kuna pepo fulani. Kumbe hakuna pepo wala hakuna kifungo kinachokusumbua, ila ni ile hali ya wewe kutokushukuru imemfanya Mungu akatishe njiani ile raha ya wewe kule kujibiwa kwako, unarudishwa tena kwenye mateso. Oh, na ndiyo maana ukitaka kutendewa kwako kudumu, Ile hali ya we kujibiwa idumu siku zote, lazima urudi kushukuru. Kwa unaporudi kushukuru, inafungua mlango wa we kuokolewa. Maana kutendewa ni kitu kingine na kuokolewa ni kitu kingine. Kuokolewa kunakuja pale unaporudi kushukuru, na kuokolewa ni dhamana inayokuwezesha udumu na ule ushuhuda milele yote, udumu na kule kutendewa milele yote. Oh, Mungu akusaidie kuelewa. Sema amen katika jina la Yesu. Wana wa Israeli waliambiwa mnaenda kwenye nchi ya asali na maziwa. Walipokuwa njiani wakielekea kwenye hiyo nchi ya asali na maziwa, wako baadhi yao waliiona ile njia ni ndefu sana, wakawa wanalalamika, wananung'unika. Kwa ajili ya kule kulalamika kwao, kunung'unika kwao, Mungu alikatiza safari kwa wale wachache waliolalamika. Hawakuweza kuingia kwenye ile nchi ya ahadi. Ila wale ambao walikuwa kila wanaposonga na safari wanatambua thamani ya uwepo wa Mungu kwenye ile safari, wanatambua kutendewa na Mungu kwenye ile safari. Kwa kila hatua chache waliokuwa wanapiga, walikuwa wanarudi kushukuru. Kila hatua chache waliokuwa wanapiga, wanarudi kushukuru. Wao Mungu aliwawekea mkono wa kuokolewa na walifika kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo unaona kuna makundi mawili kwenye safari ya wana wa Israeli. Kuna kundi la ambao hawakufika na kuna kundi la waliofika. Kundi la kwanza la ambao hawakufika, kilichowafanya wasifike si kingine, si laana ya familia, si pepo, si mkosi, ila ni wao kutokushukuru kwao. Kutokushukuru kwao kuliwanyima nafasi ya kuingia nchi ya asali na maziwa, walifia njiani. Ila kundi la pili la walioingia nchi ya asali na maziwa, hawakuingia ile nchi kwa sababu ya kutoa kwao sadaka kubwa, kwa sababu ya kuvunja laana za familia. No, no, no. Ila kilichowaingiza ni ule moyo wao wa kutambua thamani ya Mungu kwenye kila hatua kidogo ya waliopiga kwenye safari yao ndefu. Kila hatua kidogo waliopiga walikuwa wanarudi kumshukuru Mungu. Kila hatua kidogo waliopiga walikuwa wanarudi kumshukuru Mungu. Kwa ile kushukuru kwao, Mungu aliwaokoa wakaingia nchi ya ahadi. Si kama unanielewa?